Ya kuna huu usemi ambao watu wengi wamekuwa wakiutumia sana hapa na pale, hasa kwenye mitandao ya kijamii huwa unatumika sana ya, tafuta hela mwanangu, maisha haya bila hela hakuna kinachoendelea. Pasipo kutumia hii kanuni ambayo ninayokuelezea, mtu wa Mungu, ndugu yangu, utatafuta pesa mpaka hatua ya mwisho, lakini hautaweza kuzipata kwa sababu pesa zina wenyewe. Wakati wewe unazitafuta, kuna watu ambao wamezikamatia hizo fedha, hawataki ziweze kutoka, na ndio maana kuna watu wanatumia chuma ulete, wengine wanafanya biashara lakini hawapati faida. Faida zinakwenda kwa watu wengine. So nataka leo niweze kukusaidia jambo moja ambalo ni la muhimu sana, na hii ni kanuni yetu, ni kanuni ambayo ukiitumia utafika mbali sana, lakini pia pesa yako haitaweza kuliwa na mtu mwingine. Yes. Kanuni namba moja ya kutafuta pesa, kwanza utafute kwanza ufalme wa Mungu. Tukisoma katika Mathayo 6 mstari wa 33, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kumtafuta Mungu kwanza. Ukishamtafuta Mungu, Mungu atakufungulia milango ya wewe kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kustruggle sana. Ukiwa na Mungu, Mungu atakuinulia watu mbalimbali ambao unaweza ukafanya nao biashara na ukapata pesa na maisha yakaendelea mbele. Kwa hiyo tutafute kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine tutazidishiwa. Mbele za Mungu pesa ni ziada. Kitu cha kwanza ni yeye. Mungu akikuinua, hata ukiwa hauna pesa, watu watakuheshimu, watu watakutazama kwa jicho lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusihadaike na hili neno. Unaweza ukawa na pesa alafu mwisho wa siku pesa hizi zikakupeleka jehanamu. Utakuwa umepata nini? Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine tutazidishiwa. Anayekuambia kwamba tafuta pesa mwanangu, pesa ndo kila kitu, atakupoteza, kwa sababu bila kanuni za kuweza kuipata hiyo fedha unaweza ukaishia kuteseka na usifanikiwe kupata hiyo pesa. Mungu akubariki. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Karibu tena kwa wakati ujao.